Ona nini, mtu ana mazingira mazuri namchukuaga namweka hapo nampambania. Kwa hiyo sijawahi kutangaza kama hivi, lakini ni mtu ambaye anaishi maisha haya behind, si unanielewa, kwa chini, kwa nyuma, kwa kawaida. Kwa hiyo sifikirie kufanya kwa matangazo, nachokifanya kwa kimya kimya kinatosha, na huku unaachia watu wengine wenye nguvu zaidi kama hivi my sister my baby, unaona kakusanya karibia nusu nchi iko hapa, au sio bwana? Waheshimiwa nani nani, na wameweza kuchangia michango ya kutosha ambayo inaenda kuwasaidia watu. Kwa hiyo hichi endeleze yeye ni kizuri, ibaki kuwa yeye. Mimi nitaendeleza pia na lifestyle yangu, sifikiri kufanya hivi.
Tamasha la leo limekuja katika siku kubwa sana ambayo tunaadhimisha International Women's Day. Hii siku ya leo kwa unaidedicate kwa nani? Kwa mama au kwa shemeji yetu?
Lazima utadedicate kwa mama. Shemeji hajakuzaa, mama yako ndo kakuzaa, kakulea, ndo kapitia vitu vyote. Kwa na dedicate kwa mama, yeah.
By the way, imekuwa kama siku special pia kwa shemeji.
Yeah, kwa namna yake, kwa sababu yeye pia ni mtu ambaye nakuwa naye anakuwa ananiwaza na kunipenda na kunipambania pia. Kwa hiyo naye namuhusu kwa asilimia fulani, lakini mama kwa asilimia zaidi.
Tuzungumzie ujio wa hii ngoma yako mpya ya Anaenda Kupanda Ndege. Mapokezi mpaka sasa hivi yakoje by the way?
Nadhani watu wote wanajua kabla haijatoka nyimbo ilikuwa ishahit kuanzia TikTok mpaka Instagram. Koni mimi na bahati kila nyimbo nikianzaga kuitizi challenge inaanzaga kuwa kubwa, alafu baadaye ndio inatoka nyimbo. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, na nao iko namba 15 kwa muda wa masaa 5, sio? Nafikiri nyimbo inaweza kuwa namba 1 on trending soon. Yeah, kwa muda mfupi sana, kwa sababu ni nyimbo ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana. Yeah.
Ukiangalia recently nyimbo za Chino Kidd zimekuwa zikiachiwa tu muda mfupi zinakuwa na mapokezi makubwa sana. Ukiangalia hata nyimbo iliyopita ya Bracing pia the same ilikuwa na mapokezi makubwa. Nataka kujua kitu kimoja, unahisi ile love ya mashabiki ambao wamekupa mtaani, lakini pia support ambao wamekupa mtaani ndio una deserve mpaka hizo namba zinakuwa kubwa huko kwenye mitandao na digital platform?
Yeah, kwa sababu mimi ni mtu wa mtaani na nawakilisha watu wa mtaani. Karibia watu 70% au 80% waliona aso zetu kipindi tuna aso mpaka tunafanikiwa. Yaani njia ya maisha ya mafanikio yetu wameyaona kabisa. Kwa hiyo ndio maana umeona energy imekuwa kubwa mtaani ya kupushi na kusupport vitu vyetu na kuvipenda, kwa sababu ni watu ambao wanatujua. 80% ya aso zetu watu walikuwa wanatuona na wanajua. Yeah.
Eh bana, big time bro.
Asante sana.
Shukran.
Asante.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.